Yes, unajua nini? Watu wengi wanagundua fursa pale tu zinapokuwa obvious, yani pale kila mtu anapokuwa anaziona. Lakini washindi wa game ya biashara na mkwanja huwa wanaziona fursa mapema kabla hata zijashika moto. Leo nakudondoshea mbinu kali za kuchungulia fursa za kibiashara na kifedha mapema ili usiwe mtu wa kulalamika, oh, nimechelewa. Hii ni Mtajirishaji Media, lakini kabla hatujaanza kuna kitu serious lazima nikudokeze. Bro, hustling is good, but akili nayo inahitaji kupumzika na kupanga game vizuri. Sasa, Genesis Retreat House ambayo ipo hapa hapa Mtwara Shangani Beach, hapa sio sehemu ya kupumzika tu, bali ni base ya kujijenga upya na kurudi kwenye game ukiwa mpya. Hapa utapata vyumba vya kifahari vyenye mandhari ya bahari, huduma kali kupitia Good Life Program zinazokupa mwongozo wa afya ya akili, mwili, chakula na hata ustawi wa kiuchumi. Unapata nafasi ya kujifunza kutoka kwa wataalamu wa biashara na uwekezaji ili ukirudi mtaani uwe na akili ya kibilionea. Ukiwa na mwili, akili na game plan safi kabisa, hakuna kinachokushinda. So, tuwe pamoja wakati na kushushia hizi mbinu, halafu nikudokeze zaidi kuhusu hii fursa ya kujijenga upya. Ili usije ukakosa fursa kama jinsi watu walivyokosa crypto ilipoanza au biashara za online zilipoanza kushika moto, unatakiwa kuwa na rada kali sana. Hizi hapa ni njia tatu za kugundua fursa kabla hazijawa obvious kwa kila mtu. Kwanza, jua matatizo ya watu. Kila biashara kubwa unayoiona leo ilianza kama suluhisho la tatizo fulani. Uber, watu walikuwa na shida ya usafiri wa haraka. M-Pesa, watu walikuwa na tabu ya kutuma pesa haraka. Hivyo kama unataka kutoboa mapema, jiulize, watu wanapiga kelele kuhusu nini? Ukiweza kulitatua hilo, tayari una biashara. Cha pili ni kuweza kwenda na trending. Usiwe mtu wa kushtuka baada ya game kuwa imeshaanza. Angalia soko linaelekea wapi. AI inakuja juu, crypto bado inawika, biashara za digital zinakuwa kubwa. Ukiweza kuona hizi trend kabla watu wengine hawajaziona, una nafasi kubwa ya kuwa mbele ya game. Lakini pia network na mastaa wa sekta yako. Kama unataka kuwa boss, basi anza kuwa karibu na maboss. Jifunze kutoka kwa wale waliotangulia. Angalia umepitia njia gani na tafuta njia yako ya kupita kwa akili zaidi. Sasa ukishachungulia hizo fursa, usirukie tu kama unavyorukia bodaboda bila hata kuvaa helmet. Fanya research kwanza. Hizi hapa ni hatua tatu za kufanya before hujaingia kwenye biashara. Kwanza, fanya utafiti wa soko. Je, watu wako tayari kulipia huduma yako au bidhaa? Kama unauza kitu ambacho hakina demand, unapoteza muda na pesa. Pia, pima gharama na faida. Biashara isikuingize kwenye madeni kama bando la TikTok aisee. Piga mahesabu, angalia faida iko wapi na tafuta njia za kupunguza gharama. Cha zaidi, ungana na watu wa sekta yako. Kuna usemi unasema, your network is your net worth. Ukiwa na connection sahihi, utapata shortcuts za mafanikio. Pamoja na yote, acha nikudokeze kitu. Unajua hata mastaa wa biashara na mafanikio kama Elon Musk au Jeff Bezos huwa wanachukua muda wa kujipanga upya. Sasa jiulize, kama mastaa wa game wanajipa nafasi ya kupumzika na kurefresh akili, wewe unangoja nini? Hapa inakuja Genesis Retreat House, inakupa nafasi ya kupata mwongozo wa kibiashara, afya na hata maendeleo binafsi kupitia Good Life Program. Hapa utakutana na wataalamu wa afya ya akili, mwili na hata financial planning, ili usijikute unachukua maamuzi ya biashara kwa stress. Fursa unazoziona leo lazima uzichukue ukiwa na akili fresh. Sasa kuna kitu kimoja tu kinachotofautisha mafanikio na kushindwa, nacho ni kuchukua hatua. Unakuta mtu ana idea kali, lakini anaogopa kuanza. I say, hakuna muda wa kusubiri. Hizi hapa ni rules kadhaa za kuchukua hatua haraka. Kwanza, anza na kidogo. Kama unataka kuanzisha biashara, usisubiri upate mtaji wa mamilioni. Anza na ulicho nacho, hata kama ni laptop na wifi tu. Pia tumia vizuri digital tools. Hizi ni silaha mpya za biashara. Social media marketing, AI tools na e-commerce platforms zinafanya game iwe rahisi zaidi. Na zaidi, uwe na mindset ya kujifunza kila siku. Dunia inabadilika, so kama hutaki kusahaulika, jifunze kila siku na rekebisha game yako vile inavyotakiwa. Hapa ndio biashara yenyewe sasa. Ukizicheki hizi fursa kabla hazijawa obvious, unajihakikishia kuwa mbele ya game. Na kumbuka, hakuna fursa kwa wavivu. Lazima uweke effort, utafute knowledge na uchukue hatua faster. Sasa umeshajua mbinu za kuchungulia fursa, lakini mwili na akili yako navyo vinahitaji kuwa game ready. Genesis Retreat House iko Shangani Beach hapa hapa Mtwara, na hapa utapata kila kitu unachohitaji kujijenga upya, Kutoka kwenye vyumba vya kifahari, huduma za afya ya akili, mpaka mwongozo wa biashara na uwekezaji. Usiwe mtu wa kusubiri hadi uchoke kupita kiasi. Jipe muda wa kujipanga upya hapa Genesis Retreat House. Piga simu namba 0777 65 43 21 au tembelea tovuti www.mbm.co.tz au wasiliana kwa barua pepe info@mbm.co.tz. Maisha bora yanaanza kwa maamuzi sahihi. Hii ni Mtajirishaji Media, nachokusini kimoja tu, usiache kusubscribe ili usipitwe na fursa hii ya kupata kila somo linalotoka.